At least angalau, angalau inakuonyesha kwamba kuna hope, ya kuna matumaini. Usilie sana, at least kuna kitu ambacho kitasonga, kuna kitu ambacho kitaonekana. Unanipata vizuri? So Bible inasema hivi, at least there is hope for a tree, if it is cut down it will sprout again and its new shoots will not fail. Mti, angalau kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa. Unajua, kwa mti ambao umekatwa kumea tena, ya utazaa matawi tena, utazaa matunda tena. Ule mti japo umekatwa, una nafasi ya kuweza kumea tena, ya kuweza kukua tena, ya kuweza kusimama tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, its roots may grow old in the ground, its stump die in the soil, yet at the scent of water it will bud and put forth shoots like a plant. At the scent of water, kwa ile tu kunusa tu maji tu, yeah, it will bud and it will put forth shoots like a plant. So kwa harufu tu ya maji, imagine, kwa harufu tu ya maji ule mti utaweza kusimama tena, ule mti utaweza kumea tena, ule mti utaweza kuinuka tena, ule mti utaweza matawi yake yatastawi tena. At the scent, kwa harufu tu ya maji. So hivi ndivyo ilivyo, kwa harufu tu ya maji. Ni kama kusema hivi ya kwamba kwa neno tu ambalo tunashare kwa dakika kidogo tu, kwa declaration ambazo tuna declare, kwa neno ambalo unasikia kila wakati, wakati ambapo unasoma neno lako, hiyo tu ni kama harufu ya ile maji. Hilo neno litafanya usimame tena, hilo neno litafanya uinuke tena, hilo neno litafanya uwe na imani tena. Kwa harufu tu ya maji utachipuka tena, kwa harufu tu ya neno lake Mwenyezi Mungu, kwa andiko hili tu lake Mwenyezi Mungu utainuka tena, utasimama tena, unanipata, utashuhudia tena, kwa sababu kuna Mungu wa kufanya tena na tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sijui umepokea ripoti gani, sijui ni ripoti gani ambayo umeweza kupokea siku ya leo, sijui siku yako imekuwa vipi, I don't know ni ripoti gani ambayo umebeba nyumbani, na sijui mambo yako yamekuwa namna gani, sijui pia ni wapi ambapo umekatwa. Unajua maisha yanaweza kukukata. Kuna mahali ambapo ukiangalia unaona hapa ni kama mti ambao umekatwa. Tonight in the mighty name of Jesus Christ, kabla tujaingia kwenye mkesha, I want to decree and I want to declare that you are going to stand again katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeyote asikucheke, yeyote asifurahie, yeyote asianze kucelebrate. Ya mtu asianze kucelebrate your downfall. Unanipata vizuri? Mtu asianze kucelebrate your downfall, because that is a setup ambayo Mwenyezi Mungu anatumia ili aweze kukurudisha tena. You will bounce back. Anapenda kutumia hilo neno sana. You will bounce back because the word of the Lord gives us hope katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo tunataka tutangazie this night, tunateka anga hii na tunatangaza ya kwamba kulingana na Job 14 and verse 7 that we shall stand again, we shall stand again, we shall sprout again. Tutachipuka tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutacheka tena. Yes, I can see Margaret Omido saying Kenya will sprout again katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sena Okwili, Imish Nick, we shall rise again katika jina la Yesu Kristo aliye hai. And so over the weekend na hata usiku wa leo, kamata hili neno, liandike tu mahali, yani tuwe na yale mazoea kama wanaligi ya washindi kuandika andika tu notes mahali tu, andika tu hata mahali ambapo unajua utaona vizuri, andika andika. So tonight tunaandika ya kwamba we shall sprout again, we shall stand again, we shall testify again katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na niseme hivi, mtu asione ukiwa chini. Eska, let me see this, let me see this. Escobar Chiboli, I've lost my husband, I'm in Lebanon. Oh, please put me in prayers, I'm desperate. Oh, Escobar Chiboli, pole sana, pole sana, pole sana. Tumekuwa pamoja katika kucommand usiku, but today she's saying ya kwamba I've lost my husband, I'm in Lebanon, please put me in prayers, I am desperate. Father, katika jina la Yesu, we pray for Chiboli ambaye yuko mbali na nyumbani, yuko maeneo ya Lebanon.
She has lost her husband and she feels desperate, she feels so down. Wewe ambaye unatoa faraja kuliko vile ambavyo mwanadamu anaweza akatoa faraja. Wewe ambaye unapanguza machozi kuliko vile ambavyo mwanadamu anaweza akapanguza machozi. Tunaombea Chiboli ukampanguze machozi yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukampatie faraja ambayo haifanani na faraja ya wanadamu. Ukampatie amani kuliko vile ambavyo ulimwengu unaweza ukampatia. Tunaweka Chiboli mikononi mwake katika jina la Yesu na familia nzima, ya kwamba Bwana utawapanguza machozi, utawakumbatia Bwana, utawafariji na watakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chiboli, we are so sorry, na wacha Mungu awatie nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. And amen and amen. Thank you. We shall sprout again katika jina la Yesu. I can see people doing declarations. Hata na wewe andika declaration yako, andika declaration yako. Today Friday tunafanya tofauti. Declare, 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 declare. Andika declaration yako ya Zipora Zipi, nitasimama tena. Falbi Vulemi, Slim Daddy Cruz, Geneve, bounce back like a tennis hit. I tell you, no, ako kampira ka tennis kanagonga tu alafu kanainuka tena. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, you will bounce back katika jina la Yesu. Anita Leonida, thank you, thank you, thank you. Farida Asiko, asante sana. Rahab Jemeli, I am bouncing back again. My health is going to bounce back katika jina la Yesu aliye hai. Asante, asante, asante. Savai Anyango, we shall sprout again in the mighty name of Jesus Christ. Rhoda Branis, and thank you so much. Elizabeth Kuka, Alicia Praise Njambi, asante sana in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we thank you Lord. Tunakushukuru Bwana kwa sababu siku wa leo tunateka anga hii, haleluya. Tunateka anga hii, mfalme wa majeshi. Tunajua kwa sababu ya COVID-19 na kwa sababu ya majanga mengi ambayo yametukumba, kuna wale ambao labda wamekatwa, kuna zile biashara ambazo zimekatwa, kuna kazi ambazo zimekatwa, kuna huduma kama huu mti ambazo zimekatwa, kuna mambo mengi tu, mambo mengi, mambo mengi ambayo Baba yamekatwa. Lakini usiku wa leo neno lako ambalo linatupatia tumaini, neno lako ambalo kama jana hata leo lina nguvu kabisa, neno lako ambalo lina uwezo, ambalo limebeba neema ya waliosahaulika, neema ya walio chini. Hili ndilo neno ambalo tunatamka usiku wa leo kulingana na Job chapter 14. Tunatamka katika jina la Yesu Kristo aliye hai ya kwamba tunaenda kusimama tena, tunaenda kucheka tena. Oh, kuna tumaini, kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa, utasimama tena kwa sababu ya harufu ya maji. Na sisi usiku wa leo tunasema kwa sababu ya neno ambalo Bwana unatulisha, kwa sababu ya neno ambalo unaliweka katika mioyo yetu. Hili ni neno ambalo ni divine, hili ni neno ambalo limebeba nguvu, hili ni neno ambalo limebeba upako. Na kwa sababu ya hili neno Jehova, tunatangaza kwamba tutasimama tena, tutashuhudia tena, tutacheka tena, tutaishi maisha ambayo si ya madawa tena. Ni kwa sababu Bwana unaenda kutuponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunateka anga hii, tunanenea usiku huu ya kwamba Bwana tunaenda kusimama tena. We shall rise again, we shall rise again, we shall rise again, we shall testify again. Oh, we shall laugh again, we shall smile again katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana wewe ni Mungu ambaye unaenda kuponya mioyo yetu, unaenda kuponya moyo hata wa huyu dada Chiboli ambaye yuko Lebanon. Kwa mara nyingine Bwana tunamweka mikononi mwako Jehova, mapito ambayo anapitia tunajua ya kwamba Bwana una uwezo wa kunyamazisha yale mapito. Yanyamazishe Bwana kwa kumtuliza, yanyamazishe Bwana kwa kumtuliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus, Dhiambudi Adhis, you shall stand again. Helen Kisinga, utasimama tena. David Malelu, nasema ya kwamba utasimama tena. Tabi Kim, receive it, receive it, receive it. Favored Nancy, Alicia Njambi, people are sprouting again. Musaki Edwin, Anita Leonida, you shall sprout again. Kelly Anzala, take heart, it is painful. Or you're encouraging our lady there. Ya Nora Jepkogei, santi sana, utasimama tena. Winslet Nyamai, utasimama tena. Rhoda Branis, utasimama Tena Amani Gladys, receive it, you shall rise again. Milka Koech, receive it. Doreen Apa, you shall sprout again. Nelly Sindelu unasema my business will sprout again. Yes, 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 yes. Receive favor of bouncing back again. Sylvia Ijai, I shall sprout again. Katika jina la Yesu. Mary Linda Adhiambo, sprout again. Elkana Mwikamba, sprout again. Carl Njehia, kabisa kabisa, people are sprouting again. Branish Branish, pokea, pokea. Shalom Grace, pokea. Faith Emily kutoka Samburu. Oh, all the way from Samburu. I tell you, we thank God for this platform. Asante sana. Emily Lungatso, you shall sprout again. Margaret Omido, Rachel Ainea, Kelvin Kamau. Tuko wengi, tuko wengi. And we are decreeing and declaring ya kwamba tutasimama tena. Eva, Eva, asante sana. You shall sprout again katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa nataka tumalize hii, but make sure ya kwamba you share, you share, you share, you share, you share the video, share the video, share the video, share the video, na wacha tuweze kubarikiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Also usisahau kusubscribe kwa my YouTube channel Mama Taifa Evah Mwalili. Over the weekend nimekupangia tu vipindi pale, najua kwamba vitakuwa vinakubariki kwa njia ambayo ni kubwa. Sasa hebu tuinue mikono yetu, hebu tuinue mikono yetu. We hata nyinyi inueni mikono, lift your hands up na mkae hapo mtulie, tunaomba. Kaa tu hapo, nitawaita. Yeah. Lift your hands up in Jesus' name. Everyone, have you lifted your hands up? Thank you. Father, in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru kwa sababu neno lako tumelipata. Na sasa Bwana, tunatangaza katika jina la Yesu kupitia kwa neno lako la Job chapter 14 ya kwamba Bwana kuna tumaini. Na usiku wa leo wengi ambao walikuwa wamepoteza matumaini, asante ni kwa sababu wamepokea matumaini mapya, kwamba watasimama tena, kwamba watainuka tena, kwamba biashara zao zitasimama tena, kwamba ndoa zao zitasimama tena, kwamba watoto wao watasimama tena, kwamba mawazo yao yatasimama tena. Ho, katika jina la Yesu, ya kwamba Jehova, career zao zitasimama tena. And we have not lost it. Hatujapoteza. This is just a setup ambapo Bwana, you are going to make us bounce back katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukiwa tumekuinulia mikono Jehova, tukiwa tunakuangalia, tunatangaza usiku wa leo tunapokea baraka ya kubounce back, tunapokea favor ya kubounce back, tunapokea nguvu mpya ya kubounce back. Tunateka anga hii na usiku huu tuna command ya kwamba haturudi nyuma, haturudi nyuma, tunasonga mbele hadi Galilaya. Ni kwa sababu we are bouncing back katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa nguvu mpya, asante kwa neno mpya, asante kwa upako mpya, maana tunapokea na tunasonga mbele kuingia Galilaya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. You will be back on your feet again. Pokea, pokea, pokea katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Amen and amen and amen.